Naitwa Abdallah Sultan almaarufu kama Dulvani. Kiukweli mimi kama kijana huwa sipokei sana deals ambazo naona hazina faida kwenye jamii yangu ama kwa vijana wenzangu. Kwa hiyo hii ni moja ya shavu langu ambalo kwangu lina faida, lakini pia kwa vijana wenzangu lina faida pia.
Yo, hii hapa ni AYO TV, mimi naitwa Vido, karibu sana kwenye entertainment na niko na mchekeshaji Dulvani. Siku ya leo bana amepata dili. Mzee wangu, hongera.
Mambo vipi? Shukran sana.
Umekuwa dalali sasa.
Yeah, dalali.
Lakini mara mwisho nafanya interview na wewe bana, ulikuwa unazungumzia namna ambavyo umepiga hatua. Kwa nini sasa usitoke kwenye udalali? Wewe uchukue jukumu la kununua hivyo viwanja na kuanza kuviuza wewe au kuingia share?
Kikubwa ni kila kitu kinaenda kwa hatua. Mimi naamini sasa hivi ni muda wa kuwa support zaidi real estates. Kwa hiyo huko unapotaka basi tutafika, naamini ikifika muda ya.
Kigezo kipi kimetumika wewe kupata hii nafasi, yani hasa kwenye upande wa viwanja?
Mimi naamini kutokana na ubora wa kazi yangu, uzuri wa kazi wangu na kujituma. Unajua si mimi kama kijana ambaye najituma, basi watu wanaweza kuona kazi yangu. Na watu kama hawa real estates ni watu ambao wanajua vitu vizuri. Kwa hiyo kwenye vitu vizuri na mimi nipo, ndo maana niko hapa ya.
Wakati akizungumza na waandishi, miongoni mwa sababu ulizoeleza ni kwamba ukiwekeza kwenye ardhi inapanda. Wewe uliwahi kuwaza hivyo? Ulishawahi kuona faida za kuwekeza kwenye ardhi ama ulishawahi kutamani na una mipango ipi?
Nimekuwa ni mtu wa kununua vitu vingi kama magari, labda na vitu ambavyo simu za gharama, lakini unaona kila siku zinatoka simu mpya, kila siku yanatoka magari mapya, basi yale ya zamani thamani yake inaisha. Lakini leo hii vile viwanja ambavyo labda nilishawahi kuwa navyo, basi kila siku thamani inapanda. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba viwanja vina maana kubwa sana kuliko hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia kwenye maisha, lakini viwanja ni hazina ya kesho. Yeah.
Umesema ulishawahi kuwa na viwanja ni vingapi?
Nyuma ni vingi kwa kweli. Yeah, ni vingi.
Ulinunua kiwanja wapi na wapi na maeneo gani ambapo vipo?
Mimi napenda sana Kigamboni. Ila kwa sasa hivi kwa sababu real estates wana miradi mpaka Bagamoyo, nitajaribu pia vingine kuchukua Bagamoyo, ila nina viwanja vingi Kigamboni kwa sababu napenda kule bahari, karibu na mji pia, japo huku pia kwengine miji inakuwa, lakini nilianza na kule kwanza yeah.
Umeanza kumiliki kiwanja chako cha kwanza mwaka gani na ulinunua kiasi gani?
Kiasi sitotaja, ila nimemiliki nyuma kidogo kama kwenye 15 hivi 2000 yeah,
Pale tayari ulikuwa umeanza kuzishikashika duli?
Kweli yeah.
Na ukanunua bei gani?
Bei hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi kimepanda thamani unakiona?
Yeah, sana.
Mara ngapi ile ulionunua?
Inafika kama kwenye milioni 10 hivi.
Kweli?
Yes.
Umenunua?
Mara kama 10 hiyo hiyo. Viwanja vilikuwa bei rahisi sana.
Ulinunua milioni kama hivyo ama sikosei?
Milioni video wenchimba sana.
Na kitakuwa nje ya mji sana, ndio huko Kigamboni au?
No, so Kigamboni hicho nilichukua Vikindu wanapaita. Yeah.
Enzi hizo.
Umekuwa sana. Yeah. Kwenye viwanja mara nyingi mimi napenda kujenga nyumba ambazo naweza nikapangisha, apartment, maduka, hivyo ndo vitu ambavyo mimi navifikiria sana. Yeah.
Bana, hongera sana kwa hilo. Kama una lolote la kumaliza na watu wako.
Video uje uchukue kiwanja chako ya kupitia Found Real Estates. Lakini vile vile Watanzania mnaonisikiliza, mashabiki zangu, huu ni wakati wenu, na kama nilivyowaambia kuna ofa ya viwanja mpaka 1,900,000 ambayo hata hiyo iPhone 4 ya sasa hivi tu huwezi kupata, ila unaweza ukapata kiwanja ambacho ukikinunua leo miaka 5 mbele kinakuwa na thamani kubwa sana, na ile simu ambayo umenunua leo inazidi kushuka thamani. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mje mwekeze huku kwa sababu viwanja vina thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote.
Mimi na maana nimemsikia ndugu dalali, amepewa udalali kwenye hili ndio maana anapiga debe. Kaniambia nikachukue kiwanja, sijajua bure ama vipi. Hapa ni AYO TV, cheers.